أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وبعد، إن شاء الله tunaendelea na darsa yetu, na leo inshallah tunaendelea na kuhitimisha darsa hii ya al-khulud, tukishatoa ushahidi kutoka ayati za Qur'an na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tulijaribu kupita kwa mukhtasar sana, lakini ikiwa ina haja ya kurejea tena kwa mutawalat, inshallah tutaendelea nayo ikiwa watu hawajaathirika bado na inshallah. Na leo tunaendelea na watu waliokuwa wana insafu, waadilifu, wacha Mungu, wanapenda haki, wanapenda ukweli. Nini walizungumza? Hawa si maibadhi, wote masuni, katika ndugu zetu masuni. Lakini ukisikia mcha Mungu utamjua tu kutokana na ikhlasi yake na maneno yake, na ndani wake Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Hawa maulama wa kutoka mbali mbali duniani, lakini tutazidi kupitisha kwa mukhtasar vile vile, maana yake tukitoa maneno yao mazito yale na waelezaji kama sisi tunaona ni kama chakula wanatia chumvi nyingi au sukari nyingi, kwa sababu wadogo sisi kama itakavyokuwa. Lakini wakipata wao wenyewe wale hasa wakitaka kueleza hili suala, wakieleza inakuwa ina utamu, kwa sababu inatokana na mtaalamu wa hali ya juu. Lakini sisi tukiingia tukitaka sifu kitu, basi mwisho haitakuwa na uzito. Lakini pamoja na hayo, inshallah tujitahidi hawa maulama wamesema nini baada ya kufuatiliza hii madhhab ya Ibadhi. Maulama hawa kama nilivyosema si maibadhi, lakini walifuatiliza kwa kina. Sasa walipata nini na walizungumza nini na wakaona nini? Tusende mbali sana huku, kuna tuchukue kiasi tu ya tuchukue maneno ya Al-Allama Al-Jalil Izzuddin At-Tunukhi. Huyu Izzuddin At-Tunukhi katunga kitabu, na kitabu hiyo aliyoitunga usul madhhab Ibadhi, Muqaddamat Khulasat al-Wasail, inaitwa fi tartib al-Masail. Hii ndiyo jina lake kitabu hiki. Ukitazama al-Matba'ati al-Umumiyya bidimashq, wa Dimashq Huyu anasema nini? Alipofatiliza hii madhhabi ya Ibadhi kina, na hasa inatupasa sisi tufuatilie kila kitu, tusilale, tusilale kabisa. Huwezi kujua haki na batil bila kufuatiliza. Unafahamu? Fatiliza hata mashia wafatiliza, wasomo wafatilize Shia walipata wapi na ikhtilafu yao ni nini, nao wanategemea nini? Sio unalala tu, kazi yako unalala tu, kula na utaulizwa siku ya Kiyama, utajibu nini? Huyu kafatiliza. عضو المجتمع العلمي بدمشق سابقا، cheo chake, الذي سجل برأي المنصف صفحات مشرقة بفضائل أهل الاستقامة. أي منصف من إنصاف kaandika katika safahat mushriqa bifadail ahli alistiqama, fadila ya watu walistiqama, maana maibadhi. Hii walipachikiwa tu, walipewa tu jina maibadhi, lakini wao ahli da'wat alistiqama. Akafika kuzungumza huyu mpaka maneno aliyozungumza mazito makubwa marefu, na akasema hata qala, mpaka akafikia akasema fi muthimihim bizayq kullu man yattahim al-ibadhi bizayq والضلال فهو ممن فرق دينهم وكانوا شيعا ومن الضالين الجهال. Sheikh Rashid, sikia maneno mazito. Anasema baada ya kufanya bahthi hii madhhab na akafuatilia, akasema nini? Narejea tena, anasema huyu si muibadhi jamani. Anasema kullu man yattahim al-ibadhiyya, yoyote mwenye kuwatuhumu maibadhi bizaighi wadhalal, kwamba wamepotea na upotovu, akawatuhumu kwamba hao maibadhi wamepotea kama wanavyosema mitaani huku Khawarij, haifaa kwa kufuata katika sala nini na nini. Anasema fahuwa mimman farraqa dinahum, huyu miongoni mwa watu mwenye kufarikisha dini. Wakanu shi'an, wakawa vikundi mbalimbali ya kipotovu. Imekwisha hapa, haijesha. Wa min adh-dhallin al-jihal, ni katika watu waliopotea mwisho wa kupotea na ujinga mwisho wa ujinga. Izzuddin At-Tunukhi, Muqaddimatu Khulasat al-Wasail fi Tartib al-Masail, ndio kitabu alichokitunga kinaitwa hivyo. Twenda kafuatilize maneno yake. Maneno mengi kasema, lakini tuchukua mukhtasar tu. Wa pili, Al-Allama Al-Kabir Sayyid Abdul Hafidh Abd Rabbih min ulama al-Azhar. Huyu Al-Allama Al-Kabir, Al-Allama Al-Kabir mwenye ilmu hali ya juu sana huko Misri katika Al-Azhar, anaitwa Sayyid Abdul Hafidh Abd Rabbih. Naam, unatuambia nini Sheikh? Min ulama al-Azhar al-Sharif, kutokana na maulama wa al-Azhar Sharif huko Misri. Kasema nini? Jaa fi kalamihi an al-ibadhiyya, kazungumza maneno yake kuhusu habari ya maibadhi, kasema nini? Walaqad istanbatu madhhabahum min al-Quran al-Karim, hao maibadhi madhhabi yao ni chote kwenye Qur'ani tupu.
Bali hakutaka kwenda wapi wapi, madhhabi yao wamechota kwenye Qur'an tupu. Na ni kweli ukitazama masala matatu tuliyozungumza, kama mtakumbuka, wametoka nje na Qur'an, Sheikh Rashid, au kusikiliza darasa vizuri? Ikiwa katika khalqul Qur'ani hawakutoka kwenye Qur'an, wamechota ndani ya Qur'an. Hivi kijana yule, hebu kidogo mwamshe asogee, ndiye tuna haja naye. Oh, njoo huku, njoo. Njoo hapa. Mtu kama wewe tuna haja nawe sana. Anasema nini? Tazama wapi katika durusi zetu nje ya Qur'an, ikiwa khalqul Qur'an imetolewa ushahidi ndani ya Qur'an, ikiwa ru'yatullah ushahidi imetolewa ndani ya Qur'an, ikiwa al-khulud fi an-nar ushahidi imetolewa katika Qur'an. Ifuatilize durusi zetu. Na huyu bwana Al-Allama Al-Kabir Sayyid Abdul Hafidh Abd Rabbi anasema min ulama al-athar, anasema nini? Walaqad istanbatu madhhabahum min al-Qur'an al-Karim, wamechukua madhhabi yao wakachota kwenye Qur'ani tukufu. Waqtabasuhu min as-sunnati al-mutahhara, waqtabasuhu min as-sunnati al-mutahhara. Iqtibas ni nur, nuru yake wameitoa katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakwenda akasema. Na Sheikh Salma anasema nini? Kweli, kwa sababu huyu alama huyu kaifuatilia, na mtu yoyote anayefuatilia atazungumza haya haya, lakini ubaya yenyewe kutokufuatilia. Sasa na wao maibadhi wanarahib, wanampenda mtu mwenyewe kufuatilia hili swala kwa kila jambo, ikiwa ndani ya sala wafuatiliwe. Je, sahihi kuachilia mkono au si sahihi? Tangu takbiratul ihram mpaka salam wafuatiliwe. Unafahamu? Je, sahihi au si sahihi? Ikiwa sahihi ana shaka mahala, awafuatilie maibadhi. Bana, kuna hadithi inaizungumza hivi, ni mnakhalif hadithi hizo. Sasa itafanywa upelelezi, hadithi hii unaitegemea wewe sahihi au si sahihi? Maanake wewe unaweza kutegemea ila hii hadithi, kumbe sahihi hadithi ile imetengenezwa. Inafahamika vizuri ya? Waqtabasuha, anasema na sunnati almutahhara, nuri yake na mwangaza wake na kila kitu wamechukua kwenye sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iliyotaharishwa. Wasalaku fi masiratihim, wakapita katika nyendo zao, ila ibadati llah, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, nafsi at-tariqi allati salakaha as-sahaba, njia hiyo hiyo aliyopitia masahaba, hakwenda upande. Kashafanya upelelezi shekhe huyo. Nafahamika vizuri ha?
Naam.
Nirejee tena au imefahamika? Wasalaku fi masiratihim, Wakapita katika nyendo zao, ila ibadati llah, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, nafsi tariq, njia ile ile allati salakaha sahaba, njia waliopitia masahaba. Na ikiwa si kweli maneno haya, wafanye upelelezi katika miendo zao. Usitutazame sisi bwana hapa takataka tu kwa maibadhi yenyewe, sisi takataka tu. Hiyo baadhi, nenda ukitaka kumuona ibadhi, nenda kwa Sheikh Ahmad Al-Khalili kwa Oman na wanafunzi wake na niendo zao, nenda kule utatizama. Wallahi wamekwenda watu kumzuru Sheikh Ahmad Al-Khalili, wakasema ikiwa hamwajui masahaba basi nenda kakae yapo kidogo na Sheikh Ahmad Al-Khalili pale, ikiwa hawajui masahaba nende pale. Na Sheikh Ahmad Al-Khalili asema ikiwa hawajui masahaba nenda kwa Sheikh Hamud Sawafi. Mnamjua Hamud Sawafi?
Naam.
Ashakuja hapa, anaitwa Hamud Sawafi. Mimi naona naye nilimwandama katika masaili mbalimbali. Naambia shekhe, mimi nakupa jina. Akacheka, akaambia, nikamwambia bwana, mimi nitakupa jina hiyo hiyo aliyopewa Sheikh Salmi, Nuruddin Salmi. Sasa nakupa wewe Nuruddin Sawafi. Maana wanafanana watu, yule dharir albasar Sheikh Salmi na yule dharir albasar, niendo zao zile zile na ilmu yao. Famasara Sheikh Sawafi wafikiri ana ilmu hali ya juu yule mtu bwana, bahar bahar. Basi Sheikh Al-Khalili anawaambia watu, anaambia ikiwa hamujui niende masahaba, nendeni kwa Hamud Sawafi, nendeni. Leo wanakaa hapa, ambia khawarij, wele wako wewe wele wako unaita baibadhi al-khawarij, khalafu akaambia haifai kufuata katika sala, wele wako. Tena mimi naambia hivyo, mimi simfichi mtu Sheikh, namuona huruma sana, kwa sababu ikiwa mtu kapotea kwa njia ya ujinga tumfahamishe. Ikiwa mtu ana inadi, huyu ni hatari sana, huyu ni mtu hatari sana, kwa sababu unajua ainu alhaqiqa, kitu kizuri nakijua, lakini una haki unaijua, lakini unataka kuitia ila, ni hatari sana. Tazama maulama hawa wanasema nini? Hawa maulama wanaogopa, wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, lazima haki waiweke wazi, na wataulizwa siku ya Kiyama. Huyu ataulizwa nini siku ya Kiyama? Kafanya uchunguzi na akaona asema allati salakaha sahaba, njia ambayo wanaipita ndiyo njia hiyo hiyo waliopitia masahaba. Wartadhaha al-ijma', ijma' ya umma yote, umma wote wa Kiislamu, ikiwa wataifanyia uchunguzi wataridhia nyendo zao hao. Ikiwa watafanyia uchunguzi, unafahamu, basi umma wote wataridhia nyendo zao, ibada zao, suluki yao, akhlaq zao, wataridhia. Hakuna hata mmoja atakayekwenda upande nasema hili jambo mimi siridhii.
Waharasu kulla alhirs ala an takuna khatawatihim ala dhati ad-darb. Waharasu kulla alhirs, wakalinda kila aina ya ulinzi, ala an takuna khatawatihim, ziwe nyendo zao, ala dhati ad-darb, njia ya usalama na amani na haki na ukweli. Wa fi nafsi at-tariq, zile nyendo zao wanakuwa kati ya njia. Wa fawqa ifriz, na juu ya ifriz. Ifriz kama mnafahamu, katika nchi iliyokuwa inaendelea kuna njia ya kupita magari na kuna njia ya kupita kwa miguu. Sasa usalama wa mtu mwenye kwenda kwa miguu ni kwenda kwenye njia inayopita magari au kwenye njia ya kupita
Kwa miguu. Apite njia yenye mguu.
Ndio wao wanapita kwenye ile njia ya ifriz, hawapiti kwenye njia ambaye vurumai ya magari kapata kugongwa na hapana, tapita zile njia hasa kwenye. Sheikh Rashid, mfahamu vizuri eh? Fauqa ifriz, wanapita kwenye ifriz asharia wa ma'a as-sabil allati qata'aha ar-rasul salawatullahi wa salamuhu alayhi, wa ma'a as-sabil, na wanapita njia ambaye allati qata'aha ar-rasul, njia ambaye alipitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi salawatullahi wa salamuhu alayhi fi mishwarihi at-tawil, katika nyendo zake ndefu, wa shawtihi al-ba'id, na mwendo zake ulikuwa mbali, jiatan wa dhahaban, kuja na kwenda. Mtume alipopita njia refu alipata shida na wanapata shida njia zile zile, wanamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahala anapokwenda Mtume wanafuata, mahala anaporudi Mtume wanamfuata. Maana kinaya ya kwamba ala mada siratihi almubaraka, kwa muda yote aliyokuwa akenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao vile vile hakubadilisha kitu, wanakwenda hapa hapa. Fahamika. Wa risalatihi almaimuna, na risala, ujumbe aliopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuifikisha, wao walipita pale. Ibra 23 aman, hiyo nyendo alizokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na juhudi aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda miaka 23, wao wanafuata nyendo zile zile katika miaka ya 23. Wa ma'a taharrihim as-sidq, na kushikana na ukweli, mambo yao yote ni ukweli mtupu.
Hawana mambo ya uongo uongo na kuchukua mahala palipokuwa na mashkil, kama alivyosema Sheikh Salman, anasema fanahnu haithuma amara alquran la haithuma qala lana fulan, sisi tuko mahala tunafuata haithuma amara alquran, mahali alipoamrisha Quran tunaifuata Qur'ani ilivyo, la haithuma qala lana fulan, hatufuati fulani kasema hivi, sheikh fulani kasema hivi, alim fulani kasema. Fanahnu haithuma amara alquran la haithuma qala lana fulan. Wa hatamiyat alhaq, na kuambatana na haki, ukweli na haki. Wa mujahadati nafs, na kupigana jihadi na nafsi. Nafsi kitamani mahala pabaya, wao wanapiga vita mbio usende. Wakiona watu wengi wamefanya jambo ambalo wao wanaipiga ile nafsi jihadi, usiende huko, huko siko njia ya Mtume hii, sio yapo ikawa naiona mazuri na nini, lakini Mtume hakufanya hapa, hakufanya hili jambo. Na mithali nyingi, mambo mengi sana, mengi sana nilikuwa nayo Waislamu wanapatana nao, wao wanaipiga vita kwa sababu Mtume hakufanya. Nafsuna mujahadati nafs wa riyadati almuana, maanake hata ikiwa mna tatizo gani na shida gani na nini, wao wako tayari kujitolea kwa hali na mali. Wariyadhata watarwidh, na kuchukua zoezi na kuwafundisha watu wafanye zoezi, ala almashaqqati walmuqasa, juu ya shida na tabu, hata istabana lahum al-amr, mpaka ukweli ikawadhihirikia. Wanafanya mazoezi na wanafundisha zoezi, wanafahamu juu ya mashaka walmuqasa, maanake shida na tabu, hata istabana lahum al-amr, mpaka ukweli wakaipata, hawajali. Wawadaha amamahum at-tariq, na ile njia ikawa wazi juu yao, njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maanake wanaitafuta mpaka wakaipata. Hawakujali mashaka na tabu na maneno ya watu na kutukanwa na nini, yote haya walipambana nayo, hawakujali wala kuadalika na starehe nyingine. Watabayyana lilalami ajma, na ikadhahirika kwa dunia mzima, ikadhihirika kwa dunia mzima kwamba hawa ndiyo kweli, haya niliyozungumza ni sahihi. Au almukhlisina almunsifin, au watu wenye ikhlasi na wenye kupenda haki. Ndivyo ilivyo hivi, mkitaka msipotaka, ndivyo ilivyo. Na ikiwa si kweli, pelelezeni katika vitabu vyao, katika Usiende ukatazama kina sisi hapa ukasema ndiyo maibadhi walivyo. Maana sisi hapa tumeathirika na mambo mengi kabisa, tumeathirika na mambo mengi sana. Usiende kutafuta wale watu wa hali ya chini walioathirika, wajinga, ukasema ndivyo maibadhi. Hapana, nenda huku kama nilivyokutajia. Kama ukitaka kuwajua ibadhi wafuateni, hata kama jua maibadhi, nendeni Jazair kule, nendeni Oman, nendeni pahali pengine popote palipokuwa wanaishi hawa maibadhi. Halafu tazameni katika vitabu vyao, musome, muwafatilize vizuri sana, mtawapata. Lakini kukaa tu wanarithiana, mtu siku nyingine anaweza kutamka jambo hana elimu, hana chochote, wala haijui hasa madhhabu ibadhi. Hawa khawarij hawa siku nyingine tunawakuta kwenye mimbar, wallahi nikimsikia mtu kama yule mie namuonea huruma sana, kaambia wewe mlimi huu unaitamka huu, siku ya kiyama sijui utajibu nini, utakuja juta. Mimi huwa namsikiliza kwenye internet pale, hasa watu ni wale wenye iqdi ndani ya nyoyo zao, vibaraka Mayahudi. Anazungumza maneno ambayo ya kipuuzi kabisa, na halafu alim kategemewa huo maibadhi khawariji, katika khawariji anatoa khutba, nasema nikamwambia wewe ni huruma nafsi yako, na laiti kama mtu huyu yuko karibu mimi ndiye kumfuata, lakini wapi, hayuko karibu, yuko mbali, nasikia tu katika internet. Tazama watu ambayo walio wenye elimu, wenye upelelezi wanazungumza nini juu ya madhhabi ibadhi. Anna haulai, asema hawa niliwataja hapa, ahli al-istiqama, ndio watu wa ahli al-istiqama kama nilivyosema hiyo, au hum fi al-waqi' wa ala al-haqiqa al-firqatu an-najiyah, au hum, au wao, fi al-waqi' hasa katika upelelezi mkubwa na katika kufuatiliza uhakika, alfirqatu najia ni kikundi kitakachookoka. Si muibadhi huyu, anasema jamani, nazungumza, lakini ni mtu ambaye mukhlis, alim, alama, mukhlis, kafanya upelelezi, sijui ataambiwa nini huko, atajibiwa nini. Na mpaka leo mimi sijapata kama alitokea alim duniani akamjibu, au hao waliozungumza, si peke yake wao. Yule nilitaja kwa mukhtasar Izzuddin At-Tunukhi, lakini huyu al-alama kabir huyu wa Al-Azhar ni maneno yake haya, na si peke yao, sisi tumelala, hatuwafatilizi maulama, hatuwafatilizi, tunalala. Allati akhbara anha as-sadiq al-ma'sum, sisi tunajua asema alfirqatu najia, firqa inayookoka ambayo kasema nani aliyosema kama nani allati akhbara anha as-sadiq al-ma'sum, ambaye kaitolea habari mkweli mwenye al-ma'sum, mwenye kulindwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hawezi hasemi maneno ya wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ndio alisema alfirqatu najia, ndiyo hiyo kwa dalili yake na nini na kila kitu.
Wallati amara Allahu rasulahu, na hii firqa hii ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam an yakhtaraha, kuichagua, wayatanahajaha sabila, na iwe njia ya kufuatwa, yusulu ila ibadatihi wa murdatihi, ambaye itakufikisha kuliko kwenye kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na uradhi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fi qawlihi, katika kusema kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, qul hadhihi sabili, sema ya Muhammad, hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allah, namlingania Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, ad'u ila Allah, nalingania kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala basiratin, kwa njia busara, ana wa man ittaba'ani, mimi pamoja wananifuata, wa subhanallah wama ana min al-mushrikin, katakasika Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mimi siku miongoni mwa watu wa mushrikin. Sura Yusuf 108. Anasema wal madhhab al-ibadhi, madhhab ya kibadhi, laysa ajiban fi dunya wala ghariban an al-haya. Asema madhhab ya ibadhi sio mgeni duniani. Al-madhhab al-ibadhi laysa ajiban, maanake si ajabu katika dunia, si jambo la ajabu ambayo watu wanaifanya watu wa ajabu, si jambo la ajabu. Ni katika madhahib ya Kiislamu, madhhab ya kwanza kabisa alidawati wal istiqama, laysa ajiban fi dunya wala ghariban an alhaya, wala si mgeni na uhai. Ikiwa wewe utaifanya kama ni ajabu madhhabi ibadha ni ugeni, basi ni wewe tu. Lakini anasema sisi wataalamu si ajabu katika dunia wala si mgeni katika uhai. Wa inma huwa al-imlatu sahiha, asema hii madhhab ibadhi ndiyo noti au dola au ni jini au maanake ndiyo sarafu aina yoyote ile imla, maanake ni anasema wa inma huwa al-imlatu sahiha, maanake sarafu iliyoko sahihi, sio feki. Imlatu sahiha ni ikiwa noti, unafahamu eh? Aha, ni nini unaita noti ambayo ikiwa si feki unaita nini? Original ndiyo yenyewe noti ambaye ndiyo imla ambaye ndiyo yenyewe. Ukienda kule China kule noti zao zile nini, basi ukienda kule wana mashine yao wanasikia pale pale ikiwa inajulikana. Lakini nakwambia hii madhhab ya ibadhi, wa inma huwa al-imlatu sahiha allati yajib tadawuluha, ambayo wajib kufanyia tadawul. Wewe ukinipa nipe iliyoko sahihi, mimi nakupa noti iliyoko sahihi, au nachukua vitu vilivyo sio maanake wataamul biha, na ndio muamala, ndio inatakiwa muamala kwa noti iliyokuwa sahihi, sio taamul ambaye noti fake. Fi shatta al-anha, kila mahala inatakiwa imlatu sahiha, inatakiwa kila mahala. Kuna nchi ambayo wanataka noti ila nini fake, basi nakwambia hii ndiyo imla iliyokuwa sahihi, inatakiwa ulimwengu wenyewe. Wala maneno mazito haya.
Maanake haya maneno nyingine kwa Kiarabu alio alama fa mchezo bwana, sisi wapi na mtu kama huyu wapi sisi, hata maneno yake tunatetemeka namna ya kufasiri. Zinafahamika maanake yale maneno yake ni lulu mazito, hata utafute maanake ile kwa Kiswahili ile itakuwa inakupa tabu, inakupa tabu, lakini maneno mazito yote haya baada ya kufanya upelelezi, tena si kwa mara moja, miaka. Wa fi jamii almunakhat wal ajwa, kila mahala inatakiwa imla safi, na hii inatakiwa ienezwe kila mahala, kwa sababu imla ilikuwa sahihi. Wa hiya biauni llah imlatun, na hiyo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, imlatun ni sarafu la yanalaha tazif au tadlis, haiwezi kuingia ufeki, haingii ufeki, huwezi huwezi kuitengeneza tengeneza mpaka ikawa feki, si ni jambo ambalo si rahisi. Wala yatuluha alwata au tadlis. Allahu akbar, maneno mazito Sheikh. Fahamu, haiwezi kuporomoka au ikawa wakati itakuwa haina thamani, ni muhala kama. Wala yajuzu fi mantiqiha al'amal bain wa bain, ina huku na huku, tazama huku, njia moja. Wala at-tanakur fi wajhain, wala hakuna nyuso mbili, moja. Wala almashi ala alhablain, na haiwezi kwenda juu ya kamba mbili. Unaweka kamba hapa, kamba hapa, unaweka mguu huku, mguu huku, mguu huku, kamba moja. Falhaqu indaha wahid, haki ni moja tu, hakuna haki mbili kwao. Kwa hiyo firqa hiyo haki iko moja tu, la yatajazza, huwezi kuifanya vifungo. Wa kullu la yatawazza, yote haya huwezi ku. Hii maneno ya huyu alama, nafahamu nani? Sayyid Abdul Hafidh Abd Rabba, katunga kitabu kinaitwa Al-Ibadhiyatu Madhhaban wa Suluka, kitabu kikubwa, na kawataja haya ni maneno machache tu, ni maneno machache tu haya aliyotaja hii, lakini ukitaka hasa nenda kakifuatilia hii kitabu kinaitwa Al-Ibadhiyatu Madhhaban wa Suluka, kitabu kizima. Nafikiri hapa anaendelea na katwa katwa tu, inaendelea kuzungumza alim na maulama, si moja wala si wawili wala si watatu, maulama ni kwa sababu sisi tumelala tu, bado tunaendelea na kama tunavyosema, kama Al-Ibadhiyatu madhhaban wa suluka. Kama naipata kitabu hiki ikawa inatosha kudondoa tu, lakini ndio asrar nyingi, mambo mengi kwa alama huyu katika kuifanyia bahthi madhhabi ya Kiibadhi, natija yake, maneno yake ndio haya.
Patikana shekhe.
Kata juhudi wao, mnakwenda Oman, mnakwenda Jazair, inajulikana wao wenyewe, inachapishwa. Utasoma utajua tarehe yao na nini na kila kitu. Allahumma allimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم يا الله يا الله يا الله قوي وحدتنا واجعل المحبة بيننا، وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.